Za salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani
Oh, tena tena tena.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Niwashukuru sana familia ya mzee wetu Zelote Steven Zelote ambaye alikuwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Kama mnavyojua, tumempokea akitokea Dar es Salaam, na sasa kwa taratibu zingine za kuelekea mazishi Jumatatu, na tumeambiwa na familia kwamba taratibu za mazishi zitaanza takribani kwenye saa 4 saa 5. Nirudie tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa aliyotupa ya maisha ya mzee Zelote, kwa sababu amekuwa mtumishi wa umma katika jeshi la polisi, alifanya utumishi wa kutukuka, alikuwa mfano wa kuigwa, lakini vile vile amekuwa mkuu wa wilaya ya Musoma, amekuwa mkuu wa mkoa wa Katavi, amekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ni mtu ambaye alikuwa na hekima nyingi, mtu ambaye kauli zake zilikuwa thabiti na hekima nyingi na utulivu wa kutosha, wote tunamfahamu. Hakuwa mtu wa kukurupuka. Kwa sisi kwetu wengine, pamoja na kuwa kiongozi wetu, lakini alikuwa mwalimu na tumejifunza mengi sana. Wote haya tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alipenda tuwe naye kwa kipindi hicho, na sasa amependa arudi kwake. Sisi tunamwombea kila laheri na amlaze mahali pema peponi.
Msiba huu kwetu sisi Chama cha Mapinduzi ni pigo kubwa, ni pigo kubwa sana. Lakini pia tunawashukuru Watanzania na wana CCM kwa ujumla kwa mapokezi ya heshima waliompa Comrade Zelote, na anastahili, na nadhani kwa umma mliouona, mmeona ni mtu ambaye alikuwa ana haiba ya kuunganisha watu kwa kauli zake, matendo yake, mienendo yake. Alikuwa akiongea, ilikuwa inalenga kuweka watu pamoja. Tunamshukuru Mungu kwa maisha ya Comrade Zelote katika mkoa wetu. Tumempoteza kiongozi makini sana katika mkoa wetu. Tulikuwa tunawaona, tunamuona kama Sokoine, tunamuona kama Lowassa. Kwa hiyo tumepata pigo kubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi na tumepata pigo kubwa sana katika jamii ya Wanaarusha mkoa wote. Tutaulaza mwili wa Comrade Zelote Steven Zelote siku ya Jumatatu tarehe 30 kuanzia saa 3 tuanze kumiminika. Tutauagia mwili wake pale nyumbani na tutampumzisha maeneo ya nyumbani, kata ya Olorieni, wilaya ya Arumeru, kijiji cha Olosiva. Mimi nawashukuru sana na tuendelee kushikana katika kipindi hichi chote ambacho ni kigumu ndani ya Chama cha Mapinduzi, ni kigumu ndani ya jamii ya Wanaarusha.